Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma kimewataka wanachama wa chama hicho kuwa wamoja na kujitokeza kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa CCM mkoa Alhaji Adam Kimbisa wakati akizindua kampeni hizo kwa niaba ya mjumbe wa kamati kuu halmashauri kuu ya CCM ambaye ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango.
Namuomba Mwenyezi Mungu CCM isifikie huko, wanachama, wanazi, wapenzi wakakosa nidhamu, wakakosa nidhamu na chama chao, kwa sababu haya nimeona na ndivyo ilivyokwenda, na kikayumba, nikakapata kura chache sana uchaguzi uliopita. Chama cha Mapinduzi tuna bahati, tuna bahati kwa sababu tuna sera zinazotekelezeka. Halafu kuna utaratibu mzuri sana wa kuingia kwenye madaraka na kuondoana kistaarabu. Leo unacho, kesho sina. Ni mimi na uzoefu huo. Nilikuwa meya, sikuwa. Nilikuwa kamati kuu, sikuwa tena. Lakini hutanikuta nimenuna hata siku moja kama baadhi yenu mmenuna baada ya kukosa. Tusinune, wengi tumekosa, nafasi huwa inakuwa ni moja tu. Ingekuwa kuna uwezekano nafasi 5 6, basi tungesema wote tuende. Nasema haya, nasisitiza tena ndugu zanguni, tunaenda kwenye uchaguzi. Wale ambao kwa bahati mbaya hatukupita kwa heri au kwa shari, na hakuna shari ndani ya Chama cha Mapinduzi, vyovyote ilivyokuwa kwamba hukupita, siku ya kupiga kura nenda kakipigia kura Chama cha Mapinduzi, hata kama humpendi yule aliyechaguliwa, kipende chama basi. Humpendi mende, humpendi mamba, penda kenge basi. Kama humpendi mamba, penda kenge. Taombeni sana. Nimerudia, Dodoma tuna utaratibu wa kushinda kwa kishindo, shindi shindo. 2020 2020 Dodoma hapa mjini watu waliojitokeza kwenda kupiga kura walikuwa chini ya 25%. Haijawahi kutokea kwa Dodoma. Watu waliokuja kupiga kura 2020 ni chini ya 25%. Wana kadi za CCM, wana ganda la kupigia kura, lakini siku ya kupiga kura hawakuonekana. Na nilipopata mwenyekiti mara ya pili hii, nitaka nijue sababu ni nini. Sababu ni sisi viongozi hatukufanya kazi yetu kuhamasisha. Sababu ni nini? Kwa nini tulikwenda kupiga kura chini ya 25%? Na Rais Magufuli alipopata muda wa kuzungumza aliwaambia wabunge siku moja, jamani, uwanja wa ndege nimeleta, ring road inajenga, SGR inakuja, mnanipaje chini ya 25% kura imekuwaje? Na mimi naogopa sana, naogopa sana. Taombeni sana mkafanya kazi. Sasa ni kina nani mtakiwa tufanyia kazi? Moja, nyumba kumi. Naombeni sana, nyumba kumi ndiyo kitovu cha kura chetu. Hakuna ujanja, hakuna cha Kimbisa, hakuna cha mamba, hakuna cha kenge, hakuna cha fiti. Nyumba kumi ndio mpango mzima. Hawa wana uwezo kututafutia kura na tukazipata kura nyingi za kishindo.